Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio ya Dar es Salaam. Sawa, Mheshimiwa Katibu, nimekupigia kwanza, kumekuwa kuna ukimya mkubwa sana juu ya aliyekuwa mbunge wa kutoka kwenye chama chako, lakini sasa si mbunge, namaanisha Mheshimiwa Joshua Nassari.
Sawa.
Labda siri hii ya ukimya ni nini? Labda
Siri ya ukimya ni kwa sababu mtu anapokuwa mbunge anapata fursa ya kuzungumza na media, anapata fursa ya kufanya shughuli za maendeleo, anapata fursa ya kufanya shughuli za jamii na anaonekana akipiga kelele. Hilo ni la kwanza. Sasa hiyo fursa hana baada ya kunyang'anywa ubunge wake, amekuwa ni mwanachama wa kawaida ndani ya CHADEMA. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba wakati Nassari anafanya shughuli zake, anafanya shughuli zake kama mwanachama na sio kiongozi wa chama. Na sio kiongozi wa chama. Ndiyo maana Mheshimiwa Nassari ameweza kuwa kimya.
Kuna taarifa kwamba nyinyi CHADEMA mmemtenga Mheshimiwa Nassari na ndio maana hata amekuwa kimya kwa muda mrefu.
Lakini hizo taarifa ni za kupikwa. Chama kitamtengaje mtu kama Nassari sio kiongozi ndani ya chama, kama Nassari sio mbunge, chama kitakuwa kimemtengaje? Tunachojua Nassari ni mwanachama wetu, na kama kuna mambo ambayo tunahitaji busara zake kama mbunge, kama kiongozi ambaye alikuwa mbunge, tunazichukua, tunashirikiana. Yaani kuna ushirikiano wa kutosha na Nassari pamoja na chama chetu kabisa.
Kwa mfano, mara mwisho nyinyi mliwasiliana naye ilikuwa lini?
Sasa wewe ukituuliza tumewasiliana lini na Nassari, yaani unataka tukupe mawasiliano. CHADEMA ni chama chenye mfano mkoa wa Arusha, CHADEMA kina wanachama wengi kuliko chama kingine chochote cha siasa. Sasa na wanachama ni wengi sana, na tunawasiliana na wanachama wengi. Tunavyoongea na wewe hapa sasa tumemaliza kikao chenye zaidi ya watu 80 ambao ni viongozi wa chama. Sasa tukisema kwamba tuwasiliane na huyu tuwasiliane, kwa mfano naweza nikakwambia ukitrace simu yangu mimi hapa ndani ya wiki moja utakuta nimeongea na Nassari. Yaani ukitrace tu utakuta nimeongea naye. Maana yake ni kwamba mimi ni wa CHADEMA, ni katibu wa CHADEMA na Nassari wanachama. Yaani kwa tumeongea. Sasa tumeongea nini? Sasa siwezi kukueleza kwamba tumeongea nini. Ikiwa ni familia au ni maelekezo ya chama.
Lakini shughuli za chama anashiriki hapo?
Shughuli za chama ni kama zipi mfano?
Kwa mfano kama mikutano ambayo mmekuwa mkiandaa, kama kuna hafla za uchangiaji, na sasa hivi pengine mna kampeni ambazo kuna shughuli za uchaguzi ambazo mnazifanya hapo ndani ya chama chenu, je, anashiriki?
Kwa sasa hivi kampeni hazijaanza. Tunafanya vikao vya ndani vya chama na vikao vya uteuzi. Vyote hivi vinafanywa na viongozi wa chama. Kwa hiyo ifahamike tu kwamba Nassari sio kiongozi wa chama. Alikuwa kiongozi kwa nafasi yake akiwa mbunge. Kwa hiyo kampeni zitakavyoanza pamoja na vitu vingine, Nassari kwa sababu ni mwanachama wetu na ana uwezo mkubwa wa kisiasa, atatumika jukwani na atasema mambo.
Kwa hiyo kwenye uchaguzi ujao wa serikali za mitaa, Nassari mtampandisha jukwani kwa ajili ya kuwanadi wagombea wenu?
Narudia tena brother, kwa sababu serikali za mitaa ni sehemu nyingi na ni sehemu hadi kwenye eneo lake lenyewe kuna serikali ya mtaa. Lazima Nassari atatumika katika kampeni kama mtu mwenye uwezo na mtu ambaye alishakuwa mbunge.